Okay, habari ya mchana wote, karibu sana. Kama ndio mara yako ya kwanza unaingia katika chaneli hii, kwa majina anaitwa Dr. Kuboja, ni mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Katika chaneli hii utajifunza elimu ya mahusiano na elimu ya tendo la ndoa kwa upana zaidi. Na siku ya leo nataka niweze kuongea na wanandoa hapa. Na siku ya leo tunakwenda kuongelea faida ya kile cha asubuhi. Kwa wale wanandoa ambao mlikuwa hamjui faida ya kile cha asubuhi. Tunaposema kile cha asubuhi ni kile cha mwagano ambacho wanandoa huwa wanapeana. Lakini nataka niulize swali, je, huwa unapata kile cha asubuhi kwa mke au mume wako? Huwa unapata kile cha asubuhi? Na kama haupati, tatizo ni nini? Shida iko wapi? Ningetamani uweze kuniambia hapo chini kwenye comments kwamba je, wewe ni mmoja ya watu ambao wanapata kile cha asubuhi kutoka kwa wenza wao? Kama upati, hebu niambie hapo chini nini. Lakini nataka tuanze na faida namba moja. Cha kwanza, inamfanya mwanamume kumjenga kisaikolojia na kujiona anathaminiwa na anapendwa zaidi. Hiyo ni sababu namba moja ambayo ina umuhimu mkubwa sana ya kuweza kumjenga mwanaume au mwanamke kisaikolojia. Of course, kama umeanzisha mahusiano na mtu alikuwa hana tendency ya hicho kitu, lakini akakutana nacho kwako, cha kwanza atajiona ni mtu ambaye anathaminiwa, na hii huwa ni nzuri zaidi hasa kwa upande wa mwanaume. Yaani ikitokea mwanamke yeye ndo anakuwa wa kwanza kuweza kuomba kile cha asubuhi, kwa mwanaume inamsaidia sana. The moment mwanaume anayoona kwamba anahitajika na mke wake, the moment mwanaume anapoona mwanamke wake au mke wake aliyemuoa anatoa kipaumbele katika tendo la ndoa, kwa mwanaume inamsaidia sana kumjenga kisaikolojia, kumuimarisha zaidi, kuona anathaminiwa, anapendwa zaidi. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kushiriki tendo la ndoa asubuhi. Sababu namba mbili, kumpa ujasiri wa kuianza siku mpya, siku upya. Wanaume wanapitia changamoto nyingi. Mwanaume anaweza akawa anapitia changamoto ya uchumi, anaweza akawa anapitia changamoto ya matatizo ya kifamilia, kunaweza kuwa kuna migogoro pia ya mahusiano ya ndoa baina yenu. Lakini once mtakapofahamu namna gani ya kuweza kutune migogoro ikawekwa mahala pake na tendo la ndoa likawa na sehemu yake. Hii ni moja ya changamoto ambayo inawasumbua wanandoa wengi sana. Tendo la ndoa na migogoro ni vitu ambavyo vinatakiwa viende sambamba. Sasa hapa kuna mtu najua anaweza asinielewe. Viende sambamba kwa namna ipi? Mmegombana na mume wako asubuhi, lakini usiku tendo la ndoa linaendelea. Mmegombana jioni, tendo la ndoa usiku linaendelea kama kawaida. Manake hamtakiwi kuruhusu migogoro iwafanye tendo la ndoa lisiwepo. Hutakiwi kuruhusu kinyongo cha usiku, kinyongo cha jioni kikakufanya usimpe mume wako kile cha asubuhi au usimpe mume wako tendo la ndoa. Kwa hiyo unapotoa kile cha asubuhi, cha kwanza kinamfanya mwanaume anakuwa katika hali nzuri, anakuwa katika ujasiri, anaianza siku mpya akiwa na nguvu. Kuna video ambayo ipo hapa nimeshaiweka, inaelezea, nimeiandika yenye title inayosema tendo la ndoa ni uchawi. Hebu kaitafute hiyo video, nimeelezea point hii kwa upana zaidi, siwezi nikasema nielezea hapa. Tunaongelea kile cha asubuhi. Kwa hiyo kile cha asubuhi kinampa mwanaume nguvu kwa kiwango kikubwa sana na kuweza kumuimarisha kisaikolojia, kumuimarisha.